Simamia familia yao. Wewe ukamwambia kitu ungefanya, ungengojea ama usubiri kidogo hii kesi irudi chini ndo tumalizane na yeye. Huyu akasema mimi namumaliza na mimi natoka hii Kenya naenda kabisa.
Mko kwa hiyo organization ya kuuza body parts za watu, nyinyi ndio mnauza hadi watoto nje, si ndio? You are kidnapping people, mnaenda mnawauza nje, si ndio?
Hi guys, hi guys, hi guys, tumeng'ang'ana. Tumekuja tumefika hizi maarea sababu this victim watu afande watu na au watu sikujua wanajuana ama hawajuani. So it forced me tufungie mmoja pale na mmoja afungiwe pale with na wale watu wenye walikuwa wametusimamia tumfungie hapa.
Okay.
So the best thing we can do, ulisema unataka uongee na ule wa simu kwanza ndo tuende kwa main, huyo mwingine tunajua ako main.
Wasimu.
So we start with this one ndo tusanitize simu yake tuone itakuwa namna gani, si ndio?
So wasimu wako hapa.
Wa simu yako hapa.
Tuanze na huyu.
Tuanze na huyu. Sawa, so tunaweza tu ingia tuone niko tu hapa simu, I think niko.
Tuanze na huyu.
Nani ako na hiyo simu?
Mimi
Nimekupea simu ya huyu jamaa hizo mbili, mostly umebeba ya sister yako, si ndio? Na ile yake.
nimebeba sister.
Fungiwa hapa ndani. Kuja tu. Huku nakaa aje? Kuna light kweli? Hapa kuna light. Kuna kwanga na balbu nyingine inakuanga hapa, kuna switch inakuanga pale, angalia tuone. Tumemfungia huku ndani. Na tumemfungia kwa hii room nyingine. Ako huku ndani nani?
Wewe kijana, habari yako? Uko salama?
Nzuri sana. Niko salama. Ila tu njaa.
Nasikia njaa? Utakula wewe, usijali, utakula.
Ati anasikia njaa afande?
Hebu tuende.
Atakula. Akisema ukweli atakula. Madam, tusaidie kufunga hiyo mlango.
Sasa ukweli gani?
Hebu kaa hapo, ngoja kwanza. Simama hapo. Kaa hapo kwa kona. Oh, okay. Ngoja kwanza. Kito, naona mlifanya kazi nzuri kufunga hii jangili.
Tulifunga yeye sababu si tulimwambia, yeye alisema alinunua simu. Si tukamwambia hatuna ubaya. Because hatuwezi muwekelea ni suspect ama si yeye sio suspect. Ndo tumekuja hapa, yeye ndo tulipata na simu ajieleze, atuambie simu alinunua kwa nani na yeye ni nani kutoka wapi na kama anaweza provide mtu alimuuzia simu. La sio hivyo, sisi tunaingia sasa kwa simu, tuna sanitize simu, we know everything.
Kijana.
I think hizo simu ziko sasa.
Najua unajua chenye nimekuleta hapa, chenye nimefanya uko hapa. Mimi naitwa Officer Opio, I'm a DCI officer from Central Police Station. Na kesi yako imefika kwa table yangu. Nipata kijana? So mimi nataka before tuendelee unieleze from your side. Wewe mwenyewe unajua kile kitu yenye imeendelea, mbona akina Kito alifanya venye amefanya. Na akina Kito ni wana nini? They are good citizens. Unanipata? So mimi chenye nataka unieleze story side yako iko aje? Kwanza nataka uanze na jina yako. Mlipatanaje na upataje hii simu? Wewe nieleze tu your side of the story. Jina yako?
Mimi naitwa Jose.
Unaitwa Jose nani?
Mimi naitwa Joseph tu.
Huwezi kuwa na jina moja kijana.
Joseph tu.
Unaitwa Joseph nani?
Tu.
Joseph tu.
Kuna mtu anaitwa Joseph tu. Ama Joseph tu wa Biblia, hapo ndo si kuna Joseph 1 na Joseph 2.
Mimi kwa majina naitwa Joseph tu.
Unaitwa Joseph Tum.
Yeah, two, not two.
Sawa, Joseph 2.
Joseph tu. Haina shida, haina shida. Sawa Joseph, endelea.
Mimi by then nilikuja huku. Nilikuwa natembea, nimetoka kwa nyumba naingia shop
Yeah.
jana.
Jana.
Yeah.
Aha.
Sasa mimi kutembea huyu jamaa akanisimamisha ati ananiambia drug inazunguka hapa, ati kuna simu ilipotea, sijui mtu alipotea simu yake. Drug inazungukia penye mimi niko.
Aha, aha.
Yes.
Ila mimi nilimwambia simu mimi kama drug iko sina issue.
Shika madamu. Naangalia usalama nje.
Aha.
Kajaribu kupishana hapo, mimi nikamwambia simu nilinunua. Kuna one best friend alinipea simu, aliniuzia simu na mimi siipangi. Tumejuana long time.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Now to best friend, but jina simjui. Juu tumekaa na long, tunapitanga tu best friend.
Best friend wako long time na umujui jina long time na
Huwezi kaa na mtu best friend long time
Tunakaanga
umujui
na hujui jina.
tu
jina.
Kijana,
hata mimi kuuliza jina yangu alijui.
kijana, kijana, haina shida.
Alijui.
Uko implicated in a very serious case. Unanipata? Na possibility ya wewe kuserve life sentence Kamiti maximum prison iko high.
It's 99%.
Unanipata?
Surviving it's 1%.
Possibility ya wewe unaniambia uko njaa. Kwenye unaelekea hakuna mtu utayeambia uko njaa. Unasikiza tu. So mimi nataka tu ufikirie na uangalie unataka maisha yako iendelee aje. Unanipata? Na ujaribu kujitoa kwenye.
Yake na
So mimi chenye nataka uniambie, simu uliuziwa na nani na mwenye alikuuzia ako wapi?
aha. Mimi nimeambia in my right, nimemwambia simu niliuziwa 4800.
Unanipata kijana? Jose? Aha. Aha. 4800.
Nikahesabu nikampea, akanipa hadi receipt hiyo simu ninayo.
Uko na risiti? Okay, aha.
So hata hiyo simu sikuwa nimefungua mahali, ninayo,
Wapi? Kuna
Risiti iko wapi?
iko kwa nyumba.
kwa nyumba.
Juu huwezi tembea na risiti kila mahali. Hata ukinunua chombo, ukinunua simu kwa duka, huwezi tembeanga na risiti.
Haya, sawa.
Jina mwenye alikuuzia anaitwaje? Juu umeniambia ni best yako.
Anaitwa nani?
Sema tu jina.
Ni best eh? Naweza wapea namba yake nimpige, but jina I know.
Usije. Sema namba 07. Namba yake iko
Namba yake?
Ndio iko kwa simu hiyo simu.
kwa simu.
Iko kwa simu gani? Simu yenye alikuuzia ama ile ingine?
Sasa mlichukua hapa ile ingine sasa ilikuwa natumia kale kadogo.
Si yenye alikuuzia.
Hiyo kwenye sasa sikuwa nilikuwa nimeweka tu line na hilo namba yote na sikuwa nimekuza mahali.
Haya, haya, endelea.
Okay, sawa. Aha.
So that is kwa hiyo harakati nikamwambia mimi simu nimeuziwa. Sijajua ni ya wizi because mtu ameniuzia namjua. Na mimi nanuanga kitu kenye mtu najua. Anything happen namuendea.
Yes.
Na huwezi niuzia kitu ukose kunipea rishiti yake.
Okay.
Juu aliniuzia akanipa rishiti.
Amekupatia risiti. Umeshasema kitu mbili. Let me tell you one thing. Hapa what you say itatumika against you.
Yes.
Umesikia bro?
Ilitumika na ya recording.
Umesikia? Na inarekodiwa. What you say itatumika against you. Unanipata?
Good, I'm talking.
Umesema risiti. One, I hope your receipt is fake. Two, I hope msemo mwenye unaniambia is the real person mwenye alikuwa.
Unaona afande, kitu mimi kitu kinanisumbua, niseme huyu jamaa anadanganya na ni muongo.
Eh? Aha.
Kusema wewe umejua Kenya nasema. Kusema nini?
Sema hii simu
Ah. Hii simu ni ya sister yako.
unaona hiyo jioni after tu sister yangu ameniita nikuje.
Aha.
Alinituma kwa duka na hii simu hadi naijua pata.
Aha. Aha.
Yeye ndiye alinituma.
Unlock nione.
Jua badilisha bado.
Si tulimnyang'anya ikiwa hivyo.
Unaona? Nini?
So kijana.
Hiyo simu mimi nilipewa na sikuwa nimeangalia
Ah.
Na risiti, anasema risiti na hii simu ni
mahali.
Alafu
mimi tulinunua na sister yangu.
Okay.
na mtu alimuuzia anasema my friend from long
Aha.
Long time.
na sifanyaje? Simjui jina.
Ah, good, good.
Na mjui.
Mimi tunajua ni bibi jina
Bibi huyo jamaa. Ama unakulanga bibi yake?
na tulikuwa
Unajua bibi ya nani? Sister ya huyu ama?
sister ya huyu sasa.
So unajua
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Niliwaambia jana namjua.
Unajua sister ya huyu?
Tena vizuri.
Unajua sister yangu namjua. Na sasa unafanya nini na simu
Tena sasa uko na simu yake.
Na simu yake
yake?
Mwenye aliuzia simu ni bwanake.
unafanya nini?
Eh.
Eh?
So bwanake ni rafiki yako.
Ni manake long time.
Long time.
Juu mimi nanunuanga kitu na mtu mwenye najua ama nanunuanga mtu mwenye
Ah, Kito, fanyaje?
Hey, hey.
Fanyaje?
Hey.
Ah, hebu chukua hii simu.
Hey.
Hebu niangalie hiyo simu.
Eh.
Niangalie hii simu, nisanitize hiyo simu.
Aya, nini?
Anything. So bwana huyu, bwana hebu niambie
Sasa unajua hata ukinisanitize
Ya Shiko, bwana ya Shiko.
bwana Shiko, ngoja ngoja ngoja.
Afande, afande, niyo yake ingine nilikupea.
hiyo simu ngoja.
Hiyo yake ingine nilikupea.
Yeah, oh yeah,
Hiyo simu
Hiyo
ni hapa.
sijaitumia.
ingine, hiyo
Ah.
Hiyo simu sijaitumia.
ingine ndio hii. Sasa hii simu hatuwezi dhani kama hii simu inaweza kuwa na kitu ya maana.
So hii, aha.
Sijaitumia.
Cause ni kama haina sidhani kama iko na kitu.
Jaji.
Hii ni yako pia. Tuwekee password and lock your phone. Tutolee hii simu password. Tutolee tu hiyo simu password.
Sasa ya nini?
So umesema kila kitu hii mimi siwezi. Hii Kama ni simu alipewa sister yako alipotea jana asubuhi.
Eh, jana asubuhi.
Jana asubuhi. So hii simu ndio na alikuwa nayo. So kumaanisha ni north. Hapa tushapata picha ziko hapa.
Na simu yangu ingine iko wapi?
Hiyo button iko mahali. Juu hata haina kitu, hatuwezi sanitize button.
Na hiyo ndio iko na laini.
Bro, sisi hatuna haja na laini na simu. Open that phone.
Kijana, usifungue tu simu haraka haraka.
Unlock hiyo simu tafadhali. Unlock hiyo simu. Hatuna haja na laini na si laini. Unlock hiyo simu.
Ndio hiyo amefunga.
Acha nizime hii yangu kwanza kwa sababu location zangu pia sitaki zikuwe on.
So bwana sister yako anaitwaje? Huyu amekataa kusema jina. Anaitwaje?
Bwana sister anaitwa nani?
Peter.
Anaitwa
Anaitwa Kamau.
Wow.
Peter Kamau.
Mm.
Anaitwa Peter Kamau.
Mm.
Bwana sister Peter Kamau.
So Peter Kamau ndiye alikuzia hiyo simu.
Utajuaje? Hili kitu kinanishangaza. Utajuaje? Atajuaje bibi ya Peter Kamau, ajue Peter Kamau na ajue jina ya Peter Kamau?
Eh.
Sote tupite naye. Ame unlock.
Na bibi yake anaitwa aje?
Unajua bibi yake jina?
Shiko.
He.
Ama huyu anakulanga sister yako.
Okay, aha.
Ulimjulia wapi?
Haya.
Siko plot.
Mnaishi plot moja?
Okay, sawa. Ah, hebu sasa tuangalie tu hiyo simu tuangalie.
Huyu jamaa anatudanganya, acha uongo yako.
Si ndio?
Wewe umepatikana huku tu 50 kilometers.
Nilikuwa natembea naenda.
Tumetravel jana. Huku ulikuwa umekuja kufanya nini kwenye tulikushikia?
Mbali kutoka kwenye Shiko anakaa.
Huwa na shop huko.
Kwenye tulikushikia ulikuwa umekuja kufanya nini?
Si niwaonyeshe kibanda nilikuwa naenda kwa customer.
Aya, wewe ulisema unaenda kukatakata mboga. Na sasa tena amekuelezea aje afande, na nilikuwa naenda kwa kibanda.
Naenda kushop.
Eh.
Sasa kwa takata mboga siku kwa mboga zinatoka kwa kibanda.
Sasa unatoka huko kote unakuja kununua mboga huku 50
Ndio kote kuja huku.
My customer.
kilometers. Wewe nani wacha kutubeba ufala?
I said to my customer.
Hapo hivi hapo na watu, kuna jamaa anajiita Kento. Sijui Kento ni nani? Kuna Patro.
Mhm.
Patro. Kuna jamaa anajiita hapa Wangamati. Sijui Wangamati ndo nani? Paul. Tuachane na huyo. Tuko na hebu unajua kuna calls ziko hapa zimemake na kuna ma missed calls mingi sana. Kuna ma missed calls mingi hapa sana.
Mhm.
Na
Jua watu wangu kwa wananitafuta, nimekaa na simu yangu.
we, unajua namba ya unajua namba ya nini? Ya bwana sister yako?
Mm. Najua tu ya sister yangu.
Hebu unlock simu ya sister yako ndio hii.
Acha tuangalie namba yake hapa.
Confirm namba yake.
So nikuulize kijana, bwana sister huyu na wewe, what relationship uko na relationship gani naye?
Mna relate aje? Bwana sister huyu mna relate aje?
Mnafanya kazi pamoja?
Unajua ukiwa na rafiki kwa plot,
Aha.
mimi siwezi chukua huyu akuwe rafiki yangu na huyu bibi yake akuwe adui yangu.
Aha.
Why?
Aha.
I think kuna namba iko
Haiwezi make.
Na sasa
hapa.
Wewe nakuuliza, umepatikana na simu,
unajua sister yangu ako missing juu na simu yake.
Mimi alisema, mimi akiniuzia simu aliniambia, my wife amenipea simu niuze,
sikiza. Aha.
I think namba ya sister yako ndio hii hapa.
niuze natafuta kazi. Nikamwambia mimi nataka simu ya job.
Marcus, si tuko na namba ya sister ya huyu kwa hiyo simu ya namba ya bwanake. Tulimpigianga hiyo siku, si ndio? Iko kwa simu ya kazi. Hebu nipe ni type nione italeta jina gani kwa hii simu.
So hii simu yake mnafanya kazi na okay, na mnafanya kazi pamoja?
Hebu nipe.
Aha.
Nipe.
Nyinyi ni majirani.
Nipe ni type hapa.
Mimi kazi nafanya
Ah.
sasa secret.
Nisomee hiyo namba hapa.
So uko na secret job. Hiyo ni kazi gani hiyo? What kind of work do you do?
Nipe namba yako hapa.
Mimi siwezi ficha kazi nafanya juu si ya uhalifu.
Aha. Aha.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kulinda nchi.
Unalinda, aha.
Wewe ni askari?
Wewe ni askari? Wewe ni askari wa?
Mimi
Wewe ni askari wa wapi?
Wewe ni?
Wewe ni askari wa wapi?
nafanya poda.
Boda ya wapi?
Unafanya border? Wewe ni border patrol?
Yeah.
Ah. Uko in the military?
Wewe ni askari?
Ah. What is your military number?
53.
53.
0.
53 0.
530.
0 LS3.
Ah. Hakuna code kama hiyo mzee.
That's my God.
Ah. Ah.
Huyu jamaa sasa, askari kujeni. Askari kujeni mchukue mtu wenu.
Ah. Umenieleza code yenye hata iko. Mimi najua code zote za maskari.
Wewe endelea kujua,
Aya.
Eh.
but I'm talking to my side.
Ah.
Okay?
Hii tushapata sasa.
Venye nilikueleza, what you say
Najua
will be used against you.
Against you. Sorry.
Wewe sasa wewe Angalia tu venye utaongea, angalia venye una
that is what
Wewe umesema wewe ni askari. Haya, tumepata namba iko hapa, namba ya bwana ya huyu. Ya bwana ya sister ya huyu na iko unsaved. Sikiza venye wameongea. Hapa sasa tuko kwa direct messages. Mimi sitaki hata ati calls. Juu nimeona kuna missed call walikuwa wamejaribu kupigiana simu. Ma missed calls zimejaa hapa, so hapa hivi tuko kwa kitu inaitwanga direct messages. Hey, sikiza venye amemwandikia. Kitu ya kwanza alikutumia do. Hapa hivi amekutumia do. Amemtumia 5K.
Alimtumia 5000.
Amekutumia 5000.
Aha.
Namba ndio hii hapa. Nimeconfirm kila kitu, mimi si mjinga.
That is my money.
Amekutumia 5000. Sikiza. Nipe hii sasa. Amekutumia 5000. Na haya, hapa hivi amemuuliza hivi. Juzi. Unajua kumelipuka ndugu yangu? Amemwambia hivyo. Unajua kumelipuka? Huyo akamuuliza kumelipuka aje? Afande, nataka usikize vizuri. Kumelipuka aje? Kuna vijana wajinga wameenda wakashika brother yangu wakisema alikuwa apeane mtoto. Bro, huyu mwanamke huwa ananibo. Sasa bwana sister yako ndiye anachat. Huyu mwanamke huwa ananibo. Hata I wish ningemwacha Mombasa akakufie huko siku yenye alipata accident. Ningemwacha akakufie huko. Sister kama amepata accident kwa Mombasa.
Eh, amepata.
Sikiza, ningemwacha akakufie. Huyu akamwambia bro, tunakuambianga wewe usikii. Sasa angalia kila kitu kimeharibika. What can we do? Huyu akamwambia mi kenye nafanya bwana ya usistako haezi lala kwa hii nyumba leo. Aidha akufe ama nikufe. Aidha akufe ama nikufe. Na make sure kila kitu kimeifanyika kwa mikono yangu. Wewe ukamuuliza but hawa vijana wenye wamemshika ni akina nani? Kitu ya kwanza yafaa tujue vijana ni akina nani. Huyu akakwambia hao vijana wanajifanya ni vijana wa media. But kenye mi wanajifanya ni vijana wa media. But kenye mi nafanya akili yao ni ndogo kakangu. Sikiza, akili yao ni ndogo kakangu. Wewe ukamwambia ama tuwaonge kitu kidogo ndo wasi expose hii kesi. Wewe ukamwambia hivyo. Akasema hii kitu ni kama wameiweka online. Kila mtu ataona, lakini mimi lazima nitimize malengo yangu yenye nilikuwa nayo. Huyo mtoto lazima auzwe pesa mingi kwa sababu hata mimi ushuku sio wangu. Mimi huyo mtoto lazima akuzwe pesa mingi sababu mimi ushuku sio wangu. Wakati huyu bibi tumeanza kugombana na yeye, ndo anaendanga kwao akiambia watu wa kwao, na mamake huwa na mapresha zingine zenye hata asiwezi zaidika. Kuna wakati alikuwa hospitali nikamsimamia bili ya 30,000 ndo akarudishwa maisha. Saa hizi mtoto wake ako hapa ananisumbua kaa takataka ingine. Huyu namumaliza na hiyo familia yao, yeye ndiye anajifanya anasimamia familia yao. Wewe ukamwambia kitu ungefanya, ungengojea ama usubiri kidogo hii kesi irudi chini ndo tumalizane na yeye. Huyu akasema mimi namumaliza na mimi natoka hii Kenya naenda kabisa. Tufanye hivi sababu wewe ndo unasimamia kila kitu hapo. Sasa wewe sasa amekwambia hivyo. Wewe ndo unasimamia kila kitu hapo. Mimi nitakuletea hii simu ukae nayo. Na zile pesa zenye nilikuwa nimekuahidi. In case of anything, we utaniambia venye kutakuwa, lakini mimi nafuka boda. So hata kumaanisha huyo jamaa hayuko Kenya.
Baba nini bwana sister huyu.
Bwana sister huyu, mimi nafuka boda. Na wewe unasema mnajuana.
Na mbona jana ulikuwa unakataa?
So you guys mnafanya kazi pamoja.
Hapa akamuuliza kakangu uko namna gani asubuhi sasa? Kakangu uko aje? Tupatane wapi? Kakangu uko wapi? Tupatane wapi? Akakwambia we tupatane ile destination kwa ile hotel yenye tunakulanga lunch pale. Akakuuliza utafika hapo saa ngapi? Mimi nishamaliza kila kitu na huyu nimempea kwa watu wenye watamumaliza. Najua hao watu hawawezi muachilia juu nimewalipa kitu kidogo. Wewe ukamwambia kitu kidogo, kitu kidogo na mimi unanijenga ngapi? Sababu mimi ndo niko na hii siri yote. Wewe ukamwambia hivyo, mimi niko na hii siri yote. Akamwambia kakangu, na kutumia namba ya hao watu ujue venye uta coordinate na wao ndo wakutumie kitu kidogo, mimi nitarudi huku mwezi wa 10. Tuambie.
Na jana ulikataa.
So Jose, hii yote ni evidence. Eh?
Afande, jana alikataa, alisema ajui sister yangu. Ajui kama
Ah.
So sister huyu wako wapi nani?
hiyo.
Watu wa gani wako naye?
Mimi sijui.
Aha.
Watu wa gani wako naye?
Kijana,
Wewe umeona bwanake amesema nini?
unajua.
Anasema wewe ndo unajua, amekutumia namba ya wale watu. Mimi nitakutumia namba, ndio hii hapa afande. Si ndio hii ametumiwa namba, ndio hii hapa.
Yaani
Hii ni nini?
Ndio hiyo namba.
unasoma vice versa.
Aha.
Ndio hiyo namba. Nitakutumia namba na umetumiwa namba ndio hii hapa. Copy namba kwa hiyo simu yetu.
Sasa umetumiwa namba.
Hii namba tunaichukua.
Basi wapigie.
Juu namba nimetumiwa ndivyo sijakataa wapigie.
Fanyaje kijana?
Mbona unadanganya?
Unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi na bwana sister huyu.
Work.
Mi chenye nataka uniambie, mi chenye nataka uniambie,
Ya kushika sister yangu.
Never ever.
Hadi mtoto ulikuwa
sister huyu ako wapi?
I am not kidnap anybody in my life.
Umepatikana na simu
umepatikana na simu ya sister yangu na sister
Na
na mnaongea.
yangu hayuko.
mnaongea kuhusu. We unajua kila kitu.
Hakuna kitu unaweza sema hata mbele ya koti saa hii usikizwe. The only thing unaweza fanya saa hii na unisikize vizuri, the only thing unaweza jisaidia nayo ni wewe kuangalia venye unapunguza nini yako. Sawa? Ni wewe kuangalia venye unapunguza hizi mashtaka zote. Juu hii ni evidence. Kila kitu iko against you kijana.
Amekuwa akipingana nini?
Eh, ajui sister yangu na hujui kwenye ako na simu uko nayo na unaonekana
Na ndio hiyo
Na ndio hao wameongea.
unajua.
Eh?
Mimi nimesema simu aliniuzia kunipea.
alikuza.
Hakuna kitu amesema nitakuja nikuachie hiyo simu.
Juu nilikuwa nimesha already nimemlipa na amenitumia pesa zangu.
Pesa umetumiwa za nini?
Nilikuwa nimempea akalipa nyumba.
Cheki, fanyaje? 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 Kijana, mnajua biashara mnaendeleza. Na hiyo biashara ishaisha, ishapatikana.
Ishapatikana bro. Sema mtoto wana ako wapi?
We sema tu kila kitu, sema tu kila kitu tusaidie mtoto,
Mtoto wa wenyewe ako wapi wewe?
Nimefanya aje?
Hebu sema mtoto wa wenyewe ako wapi?
tusaidie kupata huyo mama mtoto pia.
Mmetumiwa namba, piga hiyo simu mjue wako wapi.
Unanipata?
Mimi nimesema
Unanipata? Jua acha nisikudanganye. Penye umefika hapa hakuna place utaona jua. Hautaona jua. Hautaona jua. Hata upigie nani hakuna mtu atakusaidia. Hakuna mtu atakusaidia. Mimi nakwambia.
kusaidiwa lazima.
Hakuna.
Hii Kenya tuko na maroya.
We ututolee sister yangu kwenye yako.
Hakuna. Mimi nakwambia hakuna.
Afande mwambie atoe sister yangu kwenye yako. Sai sister yangu ako
Mimi nakwambia hakuna.
Bro, huyu
wapi?
So wewe ndio unaona uko na pesa sana.
msichana ako wapi na nini?
Nimebaki na mtoto wake, sister yangu ako wapi?
Wacha niwaambie hivi, ngoja. Mimi kusema ukweli simu niliuziwa.
Na hizi message ni za nini?
Na si mna chat na yeye hapo
Ngoja.
Tutoke hapo pa kusema uliuziwa simu.
kusema.
Kelele ni ya nini?
Tutoke mi afande, siwezi sikia hapo pa kuuziwa simu according to me.
Hakuna mambo ya kelele, una chat na bwana yake.
Siwezi sikiza hapo pa kuuziwa simu.
Si, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Nataka kusikiza hapo hizi chat ni za nani na mmechat na huyo mzee. Na wewe unajua kile mpaka umetumiwa namba uko ametumiwa namba kucoordinate na wale wazee.
Namba
Sasa
Gani mna coordinate na wao?
wangu wa kazi. Watu wangu wa kazi anaulizana na nini kazi?
Umemuuliza hapa hivi angalia nimemuuliza. Mimi
juzi usiku ulikuwa
Watu wangu wa
nitapata aje?
wapi?
kazi.
So ni confirmie you guys are mko kwa organization ya kukidnap watu.
Pika.
Afande.
Mko kwa organization ya kukidnap.
No, my workers.
Uko kwa ego, wewe you are part of an organization ya kukidnap watu.
Why?
Nyinyi ndio mnauza organs za watu, si ndio?
Afisa,
Eh, sister yangu ako
Mnauza organs za
understand me.
wapi wewe? Ako wapi sister yangu?
watu.
Officer,
Eh?
Sister yangu ako wapi?
understand me. Afisa, understand.
Ndio nakuuliza, ndio nakuuliza, ndio nakuuliza, niconfirmie, niconfirmie.
Mnaongea kusema sister yangu ako wapi?
Wewe nyinyi ndio mnapata mko kwa hiyo organization ya kuuza body parts za watu.
Mtoto.
Nyinyi ndio mnauza hadi watoto nje, si ndio? You are kidnapping people, mnaenda mnawauza nje, si ndio?
Mi pesa. Mimi ngoja.
Si unajua sister yangu ako na mtoto, mimi nimekaa na
Bwana sister huyu ako wapi? Bwana sister huyu, nataka uniambie bwana sister huyu ako wapi? Sister yake ako wapi? Unanipata? You've confirmed, usha confirm vizuri. Uko part na unafanya kazi na bwana sister huyu.
Mi sifanyi yeye kazi.
Sema.
nasi amekuandikia kwa message akakutumia.
Nimesema si message hata sio na mnasoma hata mnasoma wrong.
Unafanya nini na simu? Unajua hii simu ni ya sister yangu, si ndio?
Simu nimesema niliguziwa, ninajua ni yake.
Kwa nini wote?
Ninajua ni yake.
Na unajua sister yangu ako missing.
Mimi sijui, juu walitoka kwa plot wote.
Hujui na umetumiwa kwa message.
Walitoka kwa plot, hiyo namba mimi sijui.
Hapana, si umetumiwa messages.
Mimi ndio nimetumiwa ni namba watu wangu wa kazi.
Hapana. Umetumiwa messages
Oya, oya,
Vijana wangu wa kazi wa shamba.
ikaonekana.
oya, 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 Joseph, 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 Joseph.
Vijana wangu wa shamba. Walikuwa kazi. Niangalie wanafanya nini. Leave me a talk.
Let me tell you one thing.
Kitu kuja umsomee hizo messages.
Joseph,
Anasema nini?
Anakataa, anasema ati hizo messages ni za kijana wake wa kazi.
Wagani na ni bwana ya sisi. Sio namba ni ya bwana ya sister yako.
Eh, na anamuonyeshana ni wewe alikuwa anaambia.
Sisomi tena, hii ni kunibeba ufala na sisomi.
Joseph,
Na nimekataa.
Huyu anitolee sister yangu sasa.
Joseph,
Sasa mnasoma simu.
Joseph, penye unataka tuende na hii kesi tutaenda nayo.
Mmechukua simu, mmechukua simu sasa.
Yake tutakufinya makende ndio hata kama ni kukufinya makende kweli.
Mnaanza kunisomea, mnaanza kunisomea.
Sasa unakataa messages na ziko kwa simu yako, hiyo ni namba ya bwana ya sister yangu.
Sasa unaona sasa afisa.
Ah, tuko na ofisi, tuko na watu kama hawa.
Afisa. Afisa, acha nikwambie.
Hawa watu, wewe sikiza.
Hii kitu tunafanya, chukua huyu mtu fungia yeye kwa hiyo room nyingine na huyo
Ah, zi
Ngoja, unaona?
mwingine.
huyu najua tunaenda kufanya, sikiza.
Wakae pamoja na huyo.
Sikiza. Umekataa kukubali, umekataa wewe unahitaji interrogation, si ndio? You need a physical interrogation.
Mimi nataka lawyer. Sasa kwenye tumefikia
Unataka upigwe wewe?
No, no, no.
lawyer.
Wewe unahitaji lawyer.
Nataka lawyer. In my side.
Hata tukuitie Collins Songo anakuja kufinywa makende kijana. Ndio useme ukweli.
In my side.
Ndio useme ukweli.
Serikali sio yenu.
Haya.
Eh, utoe
Haya.
Sisi tuko na right.
sister yangu hata kusoma lawyer.
My right.
Lawyer na tunasema kwa
Kwa wapi?
Ah, acha huyo arudi
Ndio nimesema I need
Hajui.
Tena amesema ati ni ya kijana wake wa shamba.
my lawyer. Come and I'm not talking anymore.
Nani, hii ni kutubeba ujinga. Afande, chukue mzee.
I am not talking anymore.
Rudisha huko.
I need my lawyer.
Rudisha huko.
Hapana, kuna lawyer
Usifunge mkono huko nani?
No, I need my lawyer. I don't talk anymore. Please.
Hebu weka mkono, weka mkono.
Please.
Nani? Rudisha mikono hapa tukutumie. Wacha kuleta shida kama tutakupigia hapa.
Please. Ngoja kidogo.
Unataka nini?
Wait, narudi. Haina shida, narudi.
Aya, ongea, unataka aje?
I need to talk.
Talk.
Aha.
That the last.
Aha.
Aya, speak.
I need my lawyer come here and speak me.
Aha. Okay.
Aya, so do this.
My side.
Aya, your lawyer will come.
Okay?
Get your lawyer, you get your
Sawa?
No.
lawyer. Unanipata?
Mngoje huko.
No.
You will get your lawyer, but skiza what you need, skiza.
This, all this. But I need my lawyer come here.
Utapata lawyer wako.
Express my side.
Utapata lawyer, utapata lawyer.
Okay? I need right.
Skiza, utapata lawyer, but currently you are still
Mngoje na huko.
No.
under investigations.
Why?
Unanipata?
Why?
Mngoje na huko.
I am the prosecutor kwa hii kesi.
I am the security.
Na nakwambia
Okay, I'm understand. I am the
Nani afande,
I
side of the law.
acha.
have all the rights kukushika and I have all the rights kukuweka kwenye nakuweka.
Okay.
Funga.
Funga huyu mtu huko.
You are okay.
Haya, penduka, penduka,
But I need
Funga.
penduka. Unapeleka nani?
my rights. Okay?
Funga huyo mtu bwana.
Rights zako utazipata Kamiti, umesikia?
Ati I need my lawyer, I need my lawyer.
Bastard. Nyinyi ndio watu mna kidnap watu, mnaenda kuuza viungo za watu huko nje, si ndio?
Uko sifiki. Uko sifiki.
Oh, sawa.
Acha mjaribu, uko sifiki.
Ufiki wapi?
Ah, Kito, watu kama hao wanaonanga kuna hawajui sasa watu tushaangusha wote.
Uko sifiki.
Sasa saa hizi sisi hatudili na watu wana we deal in
Sasa I need my lawyer.
Ingia huko ndani.
nani?
Ingia huko ndani.
Acha na stories za lawyer nani?
I need my rights.
Hii inafungukanga hivi.
And
Ingia huko ndani. Ingia huko.
Ingia huko ndani.
I need my lawyer.
I need my lawyer.
Afande, wacha nani? Oh, sijaweka lock.
Hebu nisaidie. Leta nini?
Ufunguo iko wapi? Sijui nimeweka wapi. Ama ameiba ufunguo. Ufunguo iko wapi?
Ndio hii niko nayo.
Ameiba ufunguo.
Kijana, wewe leta hii.
I need my lawyer.
Ameiba ufunguo.
Ni jangili.
Ameiba ufunguo tukiwa. Ako nayo?
Hii naifungua tu.
Ako nayo?
Hii naifungua.
Ana. Hautafungua.
Alikuwa ameiba ufunguo.
Funga hiyo stima, funga hiyo stima.
Tutabembelezana, twende hiyo side nyingine, tudili na huyo mwingine. Afande, funga nyingine, tutoke. Funga. Ako hapo ndani. Tumemfungia hapo. Twende. Twende, twende, twende. Twende. The other one is here.
Aha.
Leta. We.
Chakula ama
Chakula gani? This is the police. Unaitisha chakula.
Unataka chakula?
wewe wacha panda kwani ndalala hapa kila siku na sisi skuli bana.
Hapa hakuna light. Hebu leta hizo simu zake.
Hakuna light hapa. Good.
Hakuna light.
Hii na huyu anafaa huyu.
Unajua hiyo makosa yake ilikuwa straightforward, ile haikukuwa na light hapa.
Hakuna chakula aje kwani?
Hakuna chakula hapa.
Kijana. Habari.
Kujia kwa direct usimame huko.
Kijana, habari.
Unauliza kama tunataka chakula.
Wacha panda.
Uko salama?
Ndakuwaje salama sijakula manze.
Hujakula?
Eh.
Unataka chakula?
Kwani si chakula mnaniletea?
Eh? Unakaa unavuta bangi kijana. Bangi leo unavuta. Kijana unavuta bangi.
Ah ah. Bangi hapana.
Eh?
Bangi hapana.
Wewe na bangi ni hivi. Si ndio?
Bangi. Bangi ah.
Eh? Wewe unaitwaje? Hebu niambie jina lako. Ama wewe unatusumbua kama mwenzako.
We.
Mwenzangu mgani?
Eh?
Mwenzangu mgani?
Nani?
Unaitwaje?
Unaitwa nani? Sikujua majina yako. Karibu
Majina kamili ama ya mtaa.
Kijana. Hebu sema jina yako.